Iwawa, shirikisha na walimu Iwawa. Ni mpango shirikishi Iwawa, shirikisha watu wote Iwawa.
Kwa jina naitwa Fatuma Kitojo, ni afisa maendeleo ya jamii ninayeratibu masuala ya jinsia na watoto jiji la Dodoma. Leo tarehe 1 mwezi wa 3 2025 tumefanya uzinduzi wa maadhimisho ya siku ya wanawake duniani katika jiji la Dodoma. Maadhimisho haya tumeyafanya kwa shughuli mbili kwenye kata mbili. Tumefanya maadhimisho kwa kupanda miti katika kata ya Miyuji kwenye shule ya sekondari Miyuji B, lakini pia tumetembelea kituo cha watoto wa mitaani Safina Street Network kilichoko kata ya Ntyuka. Lengo la maadhimisho haya ni kupima harakati za usawa wa kijinsia, kuona namna gani usawa wa kijinsia unafikiwa kwa makundi yote. Na kauli mbiu ya maadhimisho haya ya mwaka 2025 yanasema wanawake na wasichana 2025 tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Na tumefika hapa Safina, kwa kweli tumeona kauli mbiu hii imefanyiwa kazi vizuri, yani wameishi hii kauli mbiu. Tumeona namna ambavyo wameweza kuwapa watoto haki zao, hasa watoto wa mitaani ambao wamekosa malazi, wamekosa chakula, wamekosa mavazi, wamekosa elimu. Kwa hiyo kwenye kituo hiki watoto wanapata haki zote. Watoto wanapata malazi bora, lakini pia watoto wanapata chakula na wanapata elimu. Na hii inafanyika kupitia Safina, lakini wadau mbalimbali wanaweza kutembelea hapa na kutoa vitu mbalimbali kwa watoto hao. Katika shughuli hii ya leo tulikuwa na wadau mbalimbali wakiwemo wadau wa NMB ambao tumepanda nao miti, lakini pia tulikuwa na wanafunzi wa chuo kikuu cha UDOM ambao pia wametoa zawadi zao mbalimbali, lakini umoja wa maafisa maendeleo jiji la Dodoma kupitia umoja wao pia wameweza kutoa vifaa mbalimbali kwa watoto hawa. Kwa kweli tunashukuru sana ofisi ya mkurugenzi wetu kwa kusimamia zoezi hili na kulifanikisha. Zoezi letu limekwenda vizuri na watoto wamefurahi, na tunawakaribisha wadau wengine wengi zaidi waje watembelee kituo hiki na kuona changamoto mbalimbali wanazozipata watoto ili waweze kuwasaidia. Tumeona katika kuwawezesha watoto, tumeona wanawawezesha kwa vitu mbalimbali, wanawawezesha katika kukuza vipaji vyao, na tumewaona wanawezesha kwa jinsi zote mbili. Kuna watoto wamecheza sarakasi vizuri, lakini alikuwepo mtoto wa kike amecheza sarakasi vizuri akishirikiana na watoto wa kiume. Kwa hiyo tunaona kabisa watoto wanasoma na wanakuza vipaji vyao. Wapo watoto wa sekondari na watoto wa msingi ambao wote wametokea kwenye maisha ambayo ni wametoka kwenye mazingira ambayo ni hatarishi na ni mazingira magumu. Tumepata ushuhuda wa vijana mbalimbali, wameelezea namna ambavyo Safina imekuwa msaada sana katika maisha yao. Kwa hiyo kupitia siku ya wanawake duniani, hii ni kati ya shughuli ambazo tulizipanga katika kuadhimisha maadhimisho haya. Pamoja na shughuli hizi mbili, lakini Halmashauri ya Jiji la Dodoma imepanga kufanya shughuli mbalimbali kuelekea siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3 2025 ambayo kitaifa inafanyika Arusha. Halmashauri itatoa elimu ya malezi kwa watoto wa kike katika shule ya sekondari ya Viwandani na shule ya sekondari ya Kikuyu. Lakini pia itafanya sherehe hizo tarehe 8 ambayo itakuwa ni siku ya kilele kwa kutoa elimu na kufanya shughuli mbalimbali. Pamoja na hayo, maafisa wote waliosambaa kwenye kata zetu watatoa elimu inayozingatia kauli mbiu hii katika jamii zetu. Lakini tutakwenda kwenye redio kutoa elimu na kuelezea umuhimu wa kuwawezesha wasichana na wanawake na kuzingatia haki na usawa.
Leo ni siku ya kwanza katika kuadhimisha siku ya wiki ya tarehe 8 ya mwezi wa 3, siku ya wanawake duniani. Mmefika kata ya Ntyuka kufanya jambo kubwa katika kituo hiki cha Safina Street Network. Mmefanya jambo kubwa sana.
Limekuja kupambwa na wanafunzi wa UDOM, lakini limepambwa na wamama. Sisi kama viongozi wa kata na viongozi wangu wa chama, hili tumeliona. Hili tumeliona na tutawasemea vizuri. Hatuna mahali pengine pa kusema zaidi ya kwenye mikutano.